Utukufu. Kwa hiyo huyu binti, huyu kijana, huyu mjukuu anapojikuta ameokoka, anaanza kukabiliana na mazingira magumu sana, na wakati mwingine hata kwenye viwango vya kiuchumi. Mfano, mara nyingi ukitaka kujipima, jipime kwenye viwango vya utukufu. Sikilizeni wana wa Rehoboth, niwaambie ukweli. Mtu anayetakiwa kabisa kuwa na mafanikio, nawaambia ukweli, ni mtu aliyeokoka.
Ndio, ni kweli.
Tulidanganywa huko nyuma, tulifundishwa mafundisho mabovu, tukakataa fedha, tukakataa uchumi, tukakataa kulima, tukakataa kufuga, tukakataa kuwa na migodi ya dhahabu.
Amina. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo watu wanaogopa kuwa na migodi ya dhahabu, wanajua wachimba dhahabu wote wachawi. Wakati Biblia inasema dhahabu na fedha ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Sasa Mungu mchawi?
Mungu sio mchawi.
Kwa hiyo watu wamezikataa dhahabu, yaani watafute watakatifu wachache wanaomiliki migodi, watakatifu wachache walio na machimbo ya dhahabu, na ukiwagusa we, una uchawi huko. Baba yako anasema hivi, dhahabu na fedha ni mali yake.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bado niko hapo hapo. Twende nisomee Hagai 2 mstari wa 8. Bado niko hapo. Kuna vitu vyetu ambavyo Ibilisi na mifumo yake ya ulimwengu ametunyanyapaa watakatifu, kwa sababu anajua mziki wake. Yaani mtu wa Mungu akiwa tajiri, nakwambia ukweli, shetani atatikisa mkia aseme naam. Eti leo watu waliookoka ndio wanaongoza kuwa maombaomba, wakati sisi tunatakiwa tuje tuombwe sisi.
Amen. Yeah.
Sisi tuliookoka, sisi ndo tumebeba mifumo ya baba yetu.
Amen.
Sisi baba yetu ni tajiri, sio fukara. Mimi nakataa na nimesema ukweli, sitaki utumishi wa kiumasikini, siutaki, sababu umasikini ni alama ya laana.
Amen. Amina. Ndio.
Ndio nakwambia.
Ni kweli.
Unajua tuliambiwa hivi, yani mtu kutembea shati limechakaa, limetoboka humu, limetoboka msuruali, limetoboka humu, huku nyuma viraka vinaulizana, misemo ya zamani, mpaka Mwinyi ikabidi aruhusu tu mitumba ije.
Mm.
Unaona? Wanaona ndo heshima, wanaona ndo mafanikio, wanaona ndo utakatifu. Mtu mlokole ukisikia ana gari, gari lenyewe kanunua mtumba, tena mtumba umechoka.
Choka bana.
Yaani mlokole aende kununua gari super brand, papa papa makaratasi, yeye anatafuta gari ambalo wenzio wamelionyesha we. Naongea na watu wanaoingia viwango vipya vya utukufu.
Amina.
Naongea na watu ambao wanaingia viwango vipya vya heshima.
Amina.
Naongea na watu ambao wanaingia viwango vipya vya baba yao.
Amina.
Wapendwa, lazima tumfanane baba yetu wa mbinguni.
Amina.
Lazima tumfanane.
Amina.
Sasa nisomee Hagai 2:8, halafu nirudi kwa nini hilo jambo liko kama lilivyo. Hagai 2:8, karibu.
Kitabu cha Nabii Hagai sura ya 2 mstari wa 8.
Yes. Amen.
Asema fedha na fedha ni mali yangu
Mungu anamwambia Hagai, fedha ni mali yangu
na dhahabu ni mali yangu,
na dhahabu ni mali yangu.
asema Bwana wa majeshi.
Unajua nabii, ukisikia mtu anatoa unabii afu mwishoni anamaliza kwa kusema asema Bwana wa majeshi, maana yake nini?
Mm. Mm.
Maana yake anajiondoa yeye, anamtambulisha mwenye ujumbe.
Ndio.
Ni kweli nimetoa unabii mimi, lakini mimi nimetumiwa kama chombo na huyu Bwana wa majeshi.
Amina.
Sawa?
Ndio.
Nabii Hagai anathibitisha kwa kusema fedha ni mali yangu. Hasemi mali yangu yeye Hagai. Na anasema dhahabu ni mali yangu, hasemi mali yake yeye Hagai.
Mm.
Anasema ni mali yake yeye, asema aliyekuwa anasema ndani ya Hagai kwamba asema Bwana wa majeshi.
Amina. Wa majeshi.
Sasa huyu Bwana wa majeshi ndo ni baba yetu sisi.
Amina.
Nataka kitu kikuingie kidogo.
Yaani huyu Bwana mwenye mali, huyu Bwana mwenye dhahabu, huyu Bwana mwenye mafuta, amen, ndo Bwana wa majeshi na ndo baba yetu.
Amen.